Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Oktoba 5, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Mshambuliaji wa klabu ya Yanga Stephane Aziz-Ki tayari amerejea nchini Tanzania rasmi kujiunga na kambi ya timu hiyo itakayoanza leo kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan. Aziz-Ki alikwama nchini Morocco baada ya vipimo kuonyesha kuwa ana maambukizi ya virusi vya korona alipokuwa akifanya vipimo vya mwisho wakati wa kuondoka nchini humo alipokwenda kuitumikia timu yake ya taifa ya Burkina Faso katika michezo ya kirafiki ya kalenda ya FIFA. Baada ya kuzuiliwa kwa siku kadhaa, mshambuliaji huyo alifanywa tena vipimo na kuangaliwa maendeleo yake na vipimo kuonyesha hana tena maambukizi ya korona, kisha akaruhusiwa na mamlaka hiyo kurejea Tanzania. Kwingineko, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa jana alitembelea moja ya klabu kongwe na mashuhuri ya nchini Uturuki FC Fenerbahce na kukubaliana kushirikiana katika mafunzo, kambi na ujenzi wa shule za michezo. Akizungumza katika kikao kilichoongozwa na mjumbe wa bodi ya klabu hiyo Bwana Bekir Idem, Waziri Mchengerwa ameishukuru klabu hiyo kwa kuwahi kufanya kazi na mchezaji wa Tanzania Mbwana Ali Samatta na kuikaribisha klabu hiyo kuweka kambi ya msimu ujao nchini Tanzania. Waziri Mchengerwa yupo nchini Uturuki kuipa nguvu timu ya taifa ya walemavu Tembo Warriors ambayo leo inacheza na Japan hatua ya 16 bora ya kombe la dunia kwa soka la watu wenye ulemavu. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza ni miaka gani taifa la Misri lilitoa taji la AFCON mara tatu mfululizo? Na jibu ni Misri ilitoa taji la AFCON mara tatu mfululizo miaka 2006, 2008 na 2010. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na John Changanya, Kayugilo Silas na Jitu Mtumba. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza kocha Bruno Metsu aliongoza timu ya taifa gani la Afrika kufika robo fainali ya kombe la dunia? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, timu ya taifa ya wasichana umri chini ya miaka 17 Serengeti Girls jana wametembelea ubalozi wa Tanzania nchini Uingereza wakiwa katika kambi ya maandalizi ya michuano ya kombe la dunia. Pia Serengeti Girls imetembelea sehemu ambayo hayati Malkia Elizabeth wa pili alikuwa anaishi, ambapo kwa sasa sehemu hiyo inakaliwa na Mfalme Charles wa tatu ambaye ndio mrithi wa kiti hicho cha ufalme. Serengeti Girls wapo nchini Uingereza kwa kambi ya kujiandaa na fainali za kombe la dunia kwa wasichana chini ya umri wa miaka 17 zitakazofanyika nchini India kuanzia Oktoba 11 hadi Oktoba 30 mwaka huu. Na kunako ligi ya mabingwa barani Ulaya, ushindi waliopata Internazionale Milan dhidi ya Barcelona wa goli 1-0 usiku wa jana ni ushindi wao wa kwanza tangu msimu wa mwaka 2009-2010 ambapo Inter Milan walichapa Barcelona bao 3-1 katika mchezo wa nusu fainali na kisha kubeba ubingwa wa ligi hiyo baada ya kuichapa Bayern Munich magoli 2-0 chini ya kocha Jose Mourinho. Huu ni ushindi wa tatu kwa Inter Milan dhidi ya Barcelona kwenye michezo 12 waliocheza ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Barca walishinda mechi 6 na kutoka sare michezo mitatu. Baadhi ya matokeo ya usiku wa jana, Liverpool walipata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Rangers, Ajax wakiambulia kichapo cha goli 6-1 kutoka kwa Napoli, huku Club Brugge ikiwalaza Atletico Madrid magoli 2-0. Ligi hiyo itaendelea tena usiku wa leo kwa michezo mingine 8, ambapo kati ya mechi kali za leo ni pamoja na Chelsea dhidi ya AC Milan, Sevilla dhidi ya Borussia Dortmund na Benfica dhidi ya PSG. Upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatuchambulia juu ya kauli ya meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali kuhusu mchakato wao wa kutafuta kocha mpya.
Bwana, klabu ya Simba bado inaendelea na mchakato wa kutafuta kocha mpya, kocha ambaye atakuja kudumu, kwa sababu kwa sasa wapo na kocha Juma Mgunda ambaye ni kocha wa muda, na kwa mujibu wa afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ally ameweka wazi kwamba hawaharakishi sana mchakato kwa sababu wanaamini timu ipo kwenye mikono salama ya kocha Juma Mgunda. Yes, kocha Juma Mgunda katika michezo 6 ambayo kaiongoza Simba hajapoteza mchezo hata mmoja, michezo miwili ya kirafiki na michezo minne ya kimashindano, lakini inawezekana ndani ya mwezi huu ikawa ni big test sana kwake, kwa sababu Simba ina michezo miwili ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Premier de Agosto, lakini wana mchezo dhidi ya Young Africans na mchezo dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo kwenye eneo zima la kumpima na ile imani yao, inawezekana kocha Juma Mgunda akaandika statement ya tofauti endapo kama atapata matokeo mazuri na kuweza kuivusha Simba kwenda hatua ya makundi kwa upande wa klabu bingwa, lakini pia vile vile kama atafanikiwa kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga na dhidi ya Azam. Ni big test kwake ndani ya mwezi Oktoba.
Kwa leo tulikusegezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.